Ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikiwa ndo mara kwanza unatusikiliza, na kuomba kufanya kitu kimoja, mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha niendelee kusema asante sana. Pamoja sana mpenzi msikilizaji, na tuanzie na uko Nyangezi ambapo kuliripotiwa mapigano makali siku ya leo saa 5 alfajiri. Mapigano makali yaliripotiwa kati ya wazalendo na washiriki wa AFC M23 ya Bwenda pamoja na kundi la Karongo karibu na Nyangezi katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi ilisikika katika vijiji vinavyoizunguka Nyangezi. Kutokana na mapigano hayo, wakazi wengi walikimbia msituni, huku wengine wakibaki majumbani mwao na wengine kusema ni afadhali kufia msituni.
Tunawatangazia kwamba tunafungua sasa mashambulizi makali eneo yoyote ambapo adui anapatikana, kwanza Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa hiyo hivi adui atarajie sasa kuzuia yeye, sie tulizuia. Kwa hiyo adui na sasa ajitarajie kuzuia. Kwa hiyo mahali popote ambapo kunapatikana adui M23 AFC na walie wao Rwanda, kwa hiyo vita vitakuwa vikali eneo zote zile. Na kwa siku ya leo siku ya pili tarehe 17 mwezi wa 6 2025, kuna mashambulizi makali sana kwenye kijiji kile cha Nyangezi, Momosho na kuendelea. Wa vijana mpaka sasa wanapatikana eneo nyingi, Kavumu, Kabare na eneo zinginezo. Hata Nord Kivu kule kazi inaendelea. Kwa hiyo M23 itarajie mashambulizi makali sana. Kwa hiyo hatutampa tena muda wa yeye kuja kutushambulia, ni sisi sasa tunakwenda kumshambulia. Tulicheza mpira wa kuzuia ili mpaka tufikirie Lekenzi na Lekenzi imekwisha kupita tunakuwa 17. Kwa sasa ni mashambulizi ambapo yatatokea kwenda mbele. Leo ni siku ya pili tarehe 17 mwezi wa 6 2025. Nitawapa tu habari moja, na habari hiyo ni kulingana na habari tuliyopata kwenye maredio sosio ya kwamba M23 AFC wana mipango, walikuwa na mipango ya Avale Kenzo, wao wamekwisha kupita na kuvunja baraje ya Luvungi kwenda mpaka Lubumbashi na kadhalika. Naona Lekenze imepita, leo tunakuwa le 17. Ujumbe na habari tunapelekea Wakongomani wote na hao magaidi wa M23 na AFC pamoja na wavamizi wa nchi yetu Rwanda, tunawapelekea ujumbe na tangazo ya kwamba kabla haijafikiria tariki 15 sisi tulicheza mpira wa kuzuia, tulizuia ili adui asipite avunje Luvungi na kuendelea eneo zingine Fizi na kadhalika. Kwa hiyo tunawatangazia AFC M23 na huyu mgaidi Joseph Kabila, Berti Bisimwa na Corneille Nangaa pamoja na Rwanda aliye wao, ya kwamba kuanzia leo tariki 17 kuendelea. Kwa hiyo sasa sisi tunaanza mashambulizi makali maeneo yoyote yanayopatikana adui M23. Tulicheza kuzuia, sasa tunaanza kuatake. Kwa hiyo tunataka anza mashambulizi eneo zote zenye M23 anapatikana, kwanza Nord Kivu, Sud Kivu, Shabunda, Fizi, Mwenga, Uvira. Kwa hiyo mashambulizi yatakuwa makali zaidi, mashambulizi yatakuwa makali zaidi eneo zozote zile M23 AFC ya kwamba wana mpango wa Avale Kenzi, wao wamekwisha kupita kuvunja baraje ya Luvungi na kuendelea Fizi, Mwenga, Kadutu na eneo zinginezo hadi mpaka Lubumbashi, Kalemie. Na leo tunakuwa na tarehe 17 kwa sasa. Kwa hiyo tunatangazia AFC pamoja na M23 na wakongomani wote na maadui ya kwamba
Habari za kutisha zimetufikia asubuhi ya leo toka Amsare karibu na barabara iendayo Mudaka. Takriban mili minne ya watu waliopoteza maisha iligunduliwa ikiwa imetupwa kando ya ziwa, si mbali na barabara kuu. Mili hiyo iligunduliwa ikiwa imefungwa na kuwekwa ndani ya mifuko ya ndagaa na inaonekana kuwa wamechomwa. Picha zilizopatikana zinaonyesha pia uwepo wa silaha zilikuwepo kwenye mifuko inayofanana na ile iliyotumika kubeba miili. Ugunduzi huu umesababisha wananchi kuhama na kuwa Kuwafikiri ni majambazi waliokuwa wakijihusisha na unyang'anyaji wa kutumia silaha. Tolea kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli kamili kuhusu mauaji haya ya kutisha, na kitatoa taarifa zaidi punde uchunguzi utakapopatikana. Kulingana vile vile na sheria za mtandao wa YouTube, tungekuwekea video hii upate kujionea mwenyewe gisi walivyogundua mili hii, lakini tutakuwekea tu sauti upate kusikiliza kilichopatikana huko barabara kwenda Mudaka asubuhi ya leo.
Ona wale washushia hapa.
Hapa ndio wale washushia.
Ona hapa hapa na ndio bana.
Ndio.
Hapa ndio waliteremuka.
Hapa ndio.
Aone.
Tena mwa asubuhi. Le monde part en couille. Mwavale huyu mwiko hapa. Hapa hivi.
Mwavale.
Tumwe iko hapa hivi.
Le monde vers la fin.
Aone kwe walibashushia sinjo abe wale.
Ndio.
Si vinaonekana.
Tena bien.
Na nani waliwaona kwanza?
Na mwingine mwenye avale sasa.
Bwana washushia hapa.
Eh, hapa.
Magari.
Na mwingine kule naye. Na watu kwa
Mumoya musaki, mwingine mwavale ule, mwingine ule musaki, mwingine ule musaki.
Sosole mwalena musaki na wapata yolo kidogo.
Si mwingine ule kumusaki. Na baki mukunja zine na musaki nyoki tunawaza. Parava. Aona umwe iko uchi hapa.
Kwa mwingine hapa.
Mwingine wa ine.
Njoo umwe havale huyu hapa.
Na mwingine kwa.
Umwe havale hapa.
Na mwingine
Saki ingine saki hapa. Mwingine ule pale. Musaki. Mwingine ule pale musaki.
Wako wale washusha.
Ah. Le monde vers la fin.
Ni hapo mpenzi msikilizaji.